Ndani ya sura hii ambayo imeteremka Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani yake juu ya tauhid, uthibitisho wa itikadi ya imani juu ya kufufuliwa watu na kulipwa kwa matendo yao. Lakini pia sura inaelezea juu ya visa vya mitume mbalimbali, ikianza kwa Nabii Zakariya na mtoto wake Yahya, kisha ikija kwa kisa cha ajabu zaidi, kisa cha Bi Maryam na kupata kwake mtoto pasi na kuwa na baba. Hivyo bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ain sad. Hizo ni herufi zilizowekwa mwanzo wa sura kwa ajili ya kuleta tanbihi, lakini pia kuonyesha ule muujiza wa Qur'ani, na zinasomeka hivyo: kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, huu ni utajo wa rehma ya Mola wako, rehma ambayo Mola wako alimpa mja wake Zakaria. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuhadithia juu ya jambo hilo. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, pale ambapo Nabii Zakariya alinong'ona na Mola wake, alimuomba Mwenyezi Mungu kwa sauti ya chini kabisa ambayo mtu akiwa pembeni hawezi kuisikia. Mpaka wanazuoni wanasema, watafsiri, kwamba hii maana yake ile dua unaoifanya kwa siri ile kimya kimya inaingia zaidi kwenye ikhlas, yale tuliyosema jana, na inakusaidia kukuweka mbali na ria, kwa sababu inakuwa ni wewe unanong'ona na Mola wako. Wakati mwingine ile ya kuinua sauti inaweza ikapeleka kukutoa kwenye lile lengo lililokusudiwa. Kwa hiyo anasema Nabii Zakariya yeye alimuomba Mola wake kwa sauti ya chini kabisa. Kaomba nini? Qala, akasema, rabbi inni wahana al'azmu minni, kwamba yeye Mwenyezi Mungu, mimi mifupa yangu imechoka na nguvu zangu zimeondoka kutokana na uzee. Washta'ala ar-ra'su shayban, na kichwa changu kinang'ara kwa mvi, manake zimeenea mvi kwenye kichwa changu, mweneo aliofananisha na moto unaowaka. Walam akum biduaika rabbi shaqiya, na mimi sijapatapo Mola wangu kukuomba wewe nikawa muovu. Yani akiwa na maana kwamba hujawahi kunikatalia jambo, nikikuomba unanipa. Hakuna wakati wowote nimekuomba alafu usinipe. Wanazuoni wakasema hiyo ni sehemu ya tawassul, yani anafanya tawassul kupitia dua alizoomba nyuma, ambazo kila alichoomba alipewa. Kwa hiyo kwa utukufu ule wa dua alizoomba nyuma zile, anaongezea nguvu kwenye hichi anachotaka kuomba sasa. Wa inni khiftu almawaliya min warai, mimi naogopea Kile anaogopea kizazi chake, anaogopea jamii yake baada ya yeye kuwa ameshafariki, anawaogopea wale jamii yake, watu wake. Anawaogopea nini? Anawaogopea kwamba watapoteza dini, hawatosimamia vizuri mirathi ya elimu na utume, kwa vile anavyowaona wasipokuwa na kiongozi imara atakaowasimamia baada ya yeye kuwa ameondoka duniani, watapotea. Wakanat imraati aqira, na mke wangu hana uzazi. Unasema Sheikh Ayub, tasa sio au mgumba, kipi ndio kinakuwa kwa wangu? Kwa hiyo mke wake anajua hawezi kupata mtoto. Fahabli min ladunka waliyan, basi nakuomba Mwenyezi Mungu niruzuku kutoka kwako wewe, unipe mtoto mwema atakayekuja kutawalia. Lakini mbele akasema mtoto mwenyewe ninayeomba mwema unipe, yarithuni, ambaye atanirithi mimi, wayarithu min ali Yaquba, na atarithi mwenendo wa babu zake katika ilmu na utume kutoka kwenye ile familia ya Yaqub. Wanasema urithi wa sheria na ilmu, kwa sababu mitume huwa hawarithishi mali. Waj'alhu rabbi radhiya, na umjaalie Mola wangu huyo mtoto kwako wewe awe ni mwenye kuridhiwa, umridhie. Hii ndio dua au kisa anakieleza Mwenyezi Mungu kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndo tunaambiwa na sisi sote juu ya kisa cha Nabii Zakariya ambaye alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto atakayekuwa mrithi wake. Wanazuoni wanasema Nabii Zakariya kwenye dua yake alitanguliza vitu vitatu. Kwanza katanguliza ile kuwa yeye ni dhaifu, mnyonge. Pili, katanguliza kwamba yeye vyote alivyomuomba Mungu huko nyuma hakuwahi kukataliwa, alipata. Tatu, kafanya ile kuwa yeye anamuomba Mwenyezi Mungu kwenye kile anachoomba ili kije kuwa manufaa katika dini. Mtiririko wa ile dua yake alivyoomba, kwamba sio kwa ajili yake yeye tu. Kwanza katanguliza unyonge, udhaifu alionao. Baada ya pale akatanguliza mambo mema, kwamba alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu anamkubalia dua, hilo ni jambo jema, maombi yake hajawahi kukataliwa. Na wao wakatuambia huo ndo utaratibu mzuri wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona dua zote tunazofunzwa Mwenyezi Mungu anatuambia yeye muumba wa kila kitu, lakini tumefunzwa dua unasema yeye Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, bahari na milima. Huwezi kutaja kumuomba Mwenyezi Mungu lakini ukasema Bwana muumba sisimizi, muumba panya na nini, tayari itakuwa umekwenda kinyume na adabu na utaratibu wa dua. Lakini kutanguliza hali yake kwamba mimi ni dhaifu Mwenyezi Mungu, Mimi ni mnyonge. Kisha kuomba pia kupitia mema ambayo tayari umeyafanya. Na hili katufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza kisa cha wale watu watatu waliokuwa safari wakajificha mvua kwenye pango lile, jiwe likabiringika likaja likaziba, ikawa hawana namna ya kutoka. Kila mmoja katika wale watatu sasa akawa anamuomba Mwenyezi Mungu kupitia mambo mema aliyofanya, na kwa dua zile kila mmoja kwa wema aliyofanya ikawa ndo sababu ya kutoka pale. Sasa kipande hiki kitufikirishe kwamba kama unafika pahala kwamba sasa unataka kumuomba Mungu kwenye jambo ambalo unalitaka kutoka kwake, kwenye shida ambayo unataka Mwenyezi Mungu akuondoshee, jikague vizuri. Unayo mambo mema mazuri uliyoyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unayoweza kuyatanguliza. Wale watu watatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza, mmoja yule alikuwa hafanyi hiyo biashara yake maziwa sijui mpaka kwanza awape wazazi wake. Alipokuta wamelala pale akasubiri mpaka walipoamka ndo akawapa, kisha akaendelea. Mwingine yule anasema kulikuwa na binti yeye anamtaka sana, lakini sio anamtaka kwa kumuoa, anamtaka kufanya naye uchafu tu, na binti hataki. Lakini kuna siku yule binti akawa na shida, alipomfuata kuwa amsaidie yule akasema, na mimi nitakusaidia, lakini lile jambo langu lile unalikumbuka? Kwa hiyo anasema mwenyewe wakaendelea mpaka ikafika pahala kwamba sasa jambo linataka kufanyika. Yule ndo akamwambia, bwana, muogope Mungu, Mungu anatuona. Alipotajiwa Mungu akaacha lile jambo. Hiyo nayo ikawa sababu lile jiwe likafunguka kidogo. Watatu anasema yeye aliajiri wafanya kazi. Una kazi yako, umeajiri vibarua pale au wafanya kazi wanafanya, mwisho wa kazi unawapa pesa zao. Kwa hiyo yule mmoja akawahi kuondoka kabla ya kuchukua, akawagawia wale wengine, ile akaweka amana ya watu. Anasema akapata msukosuko, akafilisika mali yake yote, ikawa hana akiba yoyote zaidi ya ile amana ya yule mtu ambaye hajaja kuichukua. Sasa mtu akiwa wa biashara, wa kazi, anafanya kazi, hawezi kukaa anasubiri watu kuwaomba, kwamba siku nzima kakaa pahala anasubiri watu tu hawaji nikawaomba. Sababu jambo hilo kwenye Uislamu haliruhusiwi, ni jambo baya. Yani kuomba kumeruhusiwa kwa hali tatu tu, hakuna namna nyingine. Umepata msukosuko, imetokea majanga, yamekuharibia kazi yako, biashara yako, mali yako, ili mradi ni zile hali zote ni za dharura. Kwa hiyo yule anavyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichokuwa nacho ni ile akiba, akaamua ile ile amana ya watu aifanyie biashara. Alipoifanyia biashara ikawa kubwa, ndio yule bwana katokea, akasema, bwana unanikumbuka? Akasema hapana. Akasema bwana, mimi ni yule mfanyakazi wako wakati ule niliondoka kabla ya kuchukua ile amana yangu, leo nimekuja kuchukua. Yule bwana anasema kwa kumuogopa Mungu nikamwambia, bwana, kila unachokiona hapa ni cha kwako. Yule akasema, bwana usinifanyie maskhara bwana, mimi nimekuja kuchukua tu amana yangu. Akasema bwana, sio maskhara. Anasema yule bwana akachukua vile vitu vyote pale akaondoka, na yeye moyo wake haukupata mushkeli wowote, hakuumia. Kwa hiyo akamwambia Mwenyezi Mungu, kama nilifanya yale kwa ajili yako, tuokoe hapa leo. Jiwe lile likatoka moja kwa moja, wakaondoka. Sasa Hapa ndo tunajifunza Nabii Zakariya anamuomba Mwenyezi Mungu kupitia mema aliyowahi kuyafanya nyuma. Kwa Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kukuomba dua, kukuomba jambo ukanirudisha. Kupitia wema huu wa kwamba nilivyokuwa nikiomba dua zangu zinakubaliwa, naomba na leo nikubalie. Sasa inataka kila mmoja wetu kujikagua namna hiyo. Ikifika wakati kwamba sasa unatakiwa umuombe Mungu kupitia mambo mema uliyoyafanya kwa ajili ya Mungu. Tukumbuke tulivyosoma jana, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih, kwamba ulifanya kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya ria. Hayo ndo matendo au ndo jambo unalitumia kulitanguliza kumuomba Mungu akutoe au akusaidie kwenye kile unachotaka. Kwa hiyo Nabii Yakubu, Nabii Zakariya alifanya hivyo. Lakini kingine ni kwamba yeye alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mrithi atakayerithi kazi yake. Yani kataja ya kwake, lakini kataja pia yale ambayo ni manfaa kwa ajili ya dini. Kwa hiyo na sisi tunafunzwa hapo, wanazuoni wanasema kwenye yale unaomuomba Mungu usiyaweke kwamba maalum ni kwa ajili yako tu, lakini yakae pia kwenye maslahi mapana ya dini yako vile vile. Yeye kaangalia akaona kwenye jamii yake, kwenye ukoo wake, hakuna mtu atasimamia kazi ya dini. Kwa hivyo anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto ambaye mtoto yule akimpa moja ya majukumu yake apate kusimamia kazi ya dini, kwa sababu anaona jamii yake pakikosekana na mtu huyo hayupo na asipokuwepo watapotea. Na kwa ajili hiyo ndiyo maana mbele akasema waj'alhu rabbi radhiya, ukinipa huyu mtoto basi Mwenyezi Mungu umridhie, apate ridhaa yako. Hilo nalo ni fundisho jingine la sisi kuishi Qur'an, kwamba je, na wewe umeshawahi kukaa ukajikagua kwenye familia yako, kwenye watoto wako, wajukuu na nani, yupo ambaye anatayarishwa kuja kusimamia dini? Kwa sababu jingine ni hilo tunalojifunza hapa, wanayosema wazungu succession planning, kwamba Nabii Zakariya anashughulishwa na nani atakayekuja kurithi kazi yake baada ya yeye, na kazi yenyewe ni kazi ya dini. Kwa hiyo sisi tujifunze hivyo kwamba na wewe utizame kule kwako, nani yupo, kwa sababu leo tuna migogoro mingi ndani ya familia kwa kukosekana anayesimamia dini katika familia, ambaye huyo anakuwa ndiyo moyo wa familia. Huyo ndo anasimamia nani katoka nje ya mstari apate kumwambia hapana, huko unakokwenda sipo. Huyo ndiye anayeweza kusimamia kwamba ndani ya familia kukitokea mifarakano, anasema jamani, hapana, jambo hili Mwenyezi Mungu haliridhii, utaratibu sio huu. Tujikague sisi, tunaye mtu wa namna hiyo? Na kama hatuna, tuweke utaratibu maalum, kwa sababu mara nyingi tunawekeza kwingine. Mtu anasema na kwenye familia yetu bwana, sisi lazima tuwe na daktari, lazima tuwe na mchumi, lazima tuwe na mwanasheria, lazima. Vipi kuwa na mtu wa dini atakayesaidia familia kuhakikisha haitoki kwenye dini? Kwa hiyo Nabii Zakariya anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kuona kwenye ile jamii yake, ukoo wake, watu wake, hakuna mtu wa kusimamia dini zaidi ya yeye.
Sasa anasema anaogopea, wa inni khiftu almawaliya min warai, hali hiyo inamtisha baada ya yeye kuondoka, hali itakuwaje? Kwa hiyo anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mrithi atakayerithi ile kazi yake. Na kama ilivyo kwamba yeye alikuwa akiomba dua hakataliwi, Mwenyezi Mungu anatuambia akamjibu kwa kumwambia, ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, kwamba sisi tunakupa habari njema, bishara njema unapewa kwamba utapata mtoto ambaye mtoto huyo jina lake utamuita Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, Mwenyezi Mungu anasema jina hilo hajapata kuitwa yoyote kabla yake. Hakuna mtu ametangulia alafu yeye ndo anafuata kuitwa, yeye ndo wa kwanza kuitwa kwa jina hilo. Kwa hiyo akapewa bishara kwa wasta wa malaika kupata mtoto ataitwa Yahya, kama ambavyo kisa hiki kilipoelezwa kwenye sura Al-Imran. Mwenyezi Mungu ndo anasema fanadatuhu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashiruka bi Yahya. Akaitwa na malaika ilhali yeye yuko kwenye ibada anasali, kuambia Mwenyezi Mungu anakupa bishara ya kupata mtoto ataitwa Yahya. Hajapata kuitwa yoyote kabla yake jina hilo. Nabii Zakaria qala, akasema, rabbi anna yakunu li ghulamu, vipi mimi nitapata mtoto? Haulizi kwa kuona kuwa haiwezekani, anauliza, wanasema out of excitement, ile furaha aliyokuwa nayo, anauliza vipi mimi nitapata mtoto? Wakanat imraati aqiran, wakati mke wangu hana uwezo huo wa kuweza kupata mtoto. Waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi mwenyewe tayari ni mtu mzima mzee. Wanazuoni wa tafsiri wanasema wakati huo alikuwa amefikia umri wa miaka 120 na mkewe akiwa takriban na miaka 98. Kwa hiyo sasa ndio maana anasema nitapataje mke wangu hali yake ni hii na mimi mwenyewe umri ni huu, itawezekanaje jambo hili? Kwa akataka tu apate kutuliza moyo wake, na Mwenyezi Mungu anampa mtoto kumliwaza vile vile, kujibu maombi yake. Qala, akaambiwa yeye Nabii Zakaria, kadhalik qala rabbuka, hivyo hivyo ndivyo amehukumu Mola wako. Jambo hilo kwake yeye ni jepesi mno, si jambo zito mbele ya Mwenyezi Mungu, ni jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, kwani hakika nilikuumba wewe kabla ya hapo na hukuwa chochote. Sasa lipi kubwa zaidi, la wewe kuumbwa wakati hukuwa chochote au hili la sasa? Nabii Zakaria akasema, rabbi ij'al li aya, Mwenyezi Mungu naomba nipate ishara, dalili ya kwamba sasa hicho kipindi au muda huo umekaribia, nataka alama itakayojulisha kwamba mke wangu sasa ni mjamzito. Akaambiwa alama, alla tukallima nnasa thalatha layalin sawiya, kwamba wakati huo ukikaribia alama yako hutoweza kuzungumza na watu kwa muda wa siku tatu, usiku na mchana, na ilhali wewe huna shida yoyote, yani wewe mzima, huna tatizo la kuzungumza wala nini, lakini utakuwa husemi tu.
Mmoja katika wanazuoni anasema ulimi wake ulifungwa pasi na kuwa anaumwa, akawa hawezi kuzungumza na yoyote. Pamoja na hivyo bado alikuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu na anasoma Taurati. Fakharaja ala qaumihi min almihrab, akatoka kutoka kwenye musalla wake ilhali yuko katika hali hiyo. Faauha ilaihim, akaashiria yeye anawaashiria watu wake, ansabihu bukratan wa asila, kwamba mtakaseni Mwenyezi Mungu mwanzoni mwa mchana na mwisho wake. Sababu alikuwa akizungumza na watu kwa ishara. Mwenyezi Mungu anaeleza kama ilivyo kawaida ya Qur'ani, inaeleza kipande fulani ili wewe mwenyewe kwa kipande kinachofuata unaunganisha hapa katikati nini kilitokea. Na siku hizi waelezaji wa hadithi za picha na sinema na nini, naona na wao pia wanachukua utaratibu huo kwamba kazaliwa, alafu hapa katikati huonyeshi ilikuwayo, unaonyeshwa kishakuwa kijana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua kama huyu maana yake hapa alilelewa akafikia hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema Nabii Zakariya alipoona ile alama ya kutosema isipokuwa kwa ishara, akatoka kwa watu wake kuambia jamani, mtukuzeni Mwenyezi Mungu. Lakini aya inayofuata Mwenyezi Mungu anazungumza na Nabii Yahya kuonyesha kwamba nini kilipita hapa. Mwenyezi Mungu anasema ya Yahya khudhil kitaba biquwa, kuonyesha kwamba tayari mtoto yule amepatikana, ikiwa na maana kwamba Nabii Yahya alizaliwa akakua akafika umri ambao sasa anaamrishwa na ana wajibu anakabidhiwa. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Yahya, chukua kitabu kwa nguvu na jitihada kubwa, na kitabu chenyewe wakati ule ni Taurati. Wa atainahu alhukma sabiya, Mwenyezi Mungu anasema na tulimpa hikma na akili kubwa akiwa bado katika umri mdogo. Mpaka imepokewa kwamba watoto waliwahi kumwambia watoto wenziwe, namwambia Yahya, idhhab bina nal'ab, twende bwana, njoo na sisi tupate kucheza. Yeye anawaambia bwana, mimi sikuumbiwa mchezo. Haya ya kupewa hikma na akili kubwa katika umri mdogo pia utaona ni matokeo ya dua ya mzazi wake. Kwa hiyo fundisho jingine hapa ni kujikagua wazazi mara ngapi, kwa kiasi gani wale wenye watoto huwa wanapata muda wa kuwaombea dua watoto wao, badala ya kuwa wakati mwingine kwa kuwa unaona saa zote wanakukera, dua yako inakuwa kinyume, ni kuwaangamiza tu. Kwa hiyo Nabii Zakariya dua aliyoomba imepelekea matokeo haya. Mwenyezi Mungu anasema wa hanana min ladunna, mbele kwamba kwanza alipewa hikma na akili kubwa akiwa mdogo, lakini mbele aya inayofuata Mwenyezi Mungu anasema wa hanana min ladunna, kwamba tulifanya hayo ni iwe ni rahma kutoka kwetu sisi kwa ajili ya wazazi wake wawili. Lakini si hivyo tu, wazakatan, na iwe ni utakasifu, kumtakasa yeye na mambo yote mabaya. Wakana taqiyan, na alikuwa mja mwema mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, hakushughulishwa na maasi hata mara moja. Natija ya dua ya mzazi wake. Sifa nyingine, wabarran biwalidayhi, alikuwa mwema kwa wazazi wake wawili. Walam yakun jabbaran asiyan, Hakuwa mtu muovu, jabari, mwenye moyo mgumu na mtu asi, hakuwa na sifa hizo. Wasalamun alaihi, na amani juu yake, yauma wulida, siku aliyozaliwa, wa yauma yamutu, na siku ya kufa, wa yauma yub'athu hayya, na siku ya kufufuliwa akiwa hai. Kwa hiyo amani siku yake ya kuzaliwa, siku ya kufa kwake, na siku ya kufufuliwa kutoka katika kaburi lake. Hapa ndio kinamalizika kisa cha mwanzo cha Nabii Zakariya, ikifuatiwa na mwanawe Nabii Yahya. Kinachofuata ni cha Bi Maryam na kuendelea. Kwa hiyo hapa tuliposoma, muhimu kama tunavyosema ni kuiishi Qur'an. Yaani usikae hapo unasema kumbe ndio ilivyokuwa hivyo bwana, mambo ya kale bwana, alafu basi. Kwenye Qur'ani hakuna mambo ya kale, kwa sababu kila alichokieleza Mwenyezi Mungu bado kinaendelea kuishi mpaka kiyama. Kwa hiyo ni wewe tu uko tayari kiasi gani kuchukua yale mafunzo ukaishi nayo. Kwa hiyo mwanzo tumejifunza kwa Nabii Zakariya, alikuwa mtu mwema, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kila anachoomba anapewa. Kwenye wema wake na hima na uzito wake juu ya suala la dini na kufanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, sio yeye tu, lakini na jamii yake. Akaona baada ya yeye akifa hakuna mtu kwenye jamii yake atakayesimamia dini. Kwa hiyo akarudi kwa Mwenyezi Mungu kumwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema. Mtoto huyu anamuomba Mungu, Mungu amridhie ili aje kusimamia dini. Kwa hilo ni fundisho, huwezi kusema ilikuwa ni hadithi ya kale, mambo ya zamani, kwamba ilitokea zaidi ya miaka 3000 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi haihusiani, tunasoma tu kwamba ilikuwa hivi. Hapana, ile hikma iliyoko na mafundisho yake bado yanaishi. Inawezekana na wewe kwenye familia yako ni hivyo hivyo, hakuna mtu wa kusimamia dini, lakini unaweza kuwa wewe pengine huna mtoto, lakini kuna mtoto wa ndugu yako au watoto wa ndugu yako na wengine. Lazima hilo jambo liwekwe juu ya meza ya kuandaa mtu atakayesimamia dini, kujua, kuelewa masala mbalimbali, badala ya watu kufanya tu mambo ya dini, kila mtu anafanya kwa rai yake, anavyofikiri yeye, anavyoona yeye. Na hilo ni moja katika makosa makubwa, kuzungumzia masala ya dini bila kuwa na maarifa nayo. Siku hizi panapotokea migogoro, hasa hii ya mirathi na nini, wengi wanaotokeza mbele kutaka kusimamia, anakuwa hiyo mirathi yenyewe pia hajui, lakini hakubali kwamba hajui, anataka yeye ndo atoe maelekezo. Matokeo yake anapotea na anapoteza wengine, na kuna watu wanakosa haki zao kwa sababu ya yeye kutaka kulisimamia jambo hana maarifa nalo. Lakini panakuwa na mtu ana nia nzuri kwenye familia, anaita familia, anasema bwana, mimi kwa hali yangu na ninavyojiona mtu mzima na nini, kwenye hizi nyumba zangu tano, nikifa bwana, nyumba hii hapa isiuzwe, ibaki ya familia. Kila mwenye shida, mwenye matatizo atapata msaada hapa na nini. Sasa huyo kwa sababu hajui dini, anaamini akishasema hivyo ndo itakuwa sawa sawa. Kumbe mamlaka yako kwenye ile mali yapo kwa sababu wewe upo hai. Ukishaondoka inawahusu wanaokurithi, wao ndo wana maamuzi. Ili ibakie kwenye namna unayotaka, Mungu kaweka njia ya wewe kusimamia mali yako hata kama haupo duniani, na mlango wake ni kule kwenye wakfu.
Sasa kungekuwa na mtu ndani ya familia anayejua dini, ameandaliwa, anasimamia dini, angeyaongoza hayo mambo vizuri, kwamba kuna wakfu wa kheri, kuna wakfu wa familia. Hii hivi unavyotaka, unaweza kusema bwana, huu ni wakfu nimeweka kwa ajili ya watoto wangu na wajukuu zao katika masala ya afya, masala ya elimu na masala atakayeanguka anataka kibiashara, kakosa mtaji, basi nyumba hii hapa ndo wakfu utakasaidia kwenye hayo. Kwa hiyo anapatikana msimamizi wa ule wakfu, unasajiliwa, anasimamia kwa namna ulivyotaka wewe. Lakini haitoshi kusema tu. Ukisema wale warithi wakija, wao ndo wana khiari kwamba hilo walitekeleze au la, lakini likiwa kwenye wakfu haliwezi kuguswa. Lakini mwingine anakusudia kutoa zawadi, lakini anaitisha familia, anasema bwana, mimi jamani, nimeona shamba langu pahala fulani, nampa zawadi fulani, nyumba fulani nampa zawadi. Kwa hiyo bwana, zawadi hizi nikifa ndo wapewe. Sasa kungekuwa yuko mtu katayarishwa anayejua dini, angesema hapana, hiyo sasa ni wasia. Zawadi lazima mtu umpe ashike sasa hivi, yani ile ownership inatakiwa sasa. Ukishaweka mpaka ukiwa haupo, sasa hiyo tena haimo kwenye zawadi, hiyo sasa ni wasia. Na je, huyo unayemwandikia kumpa wasia anastahiki? Sababu wale ambao tayari wanakurithi kiutaratibu hawataki kuandikiwa wasia, sababu wao sehemu yao Mwenyezi Mungu kashaweka. Lakini ikitokea umefanya, ni mpaka wale warithi wengine waridhie, kwa maana huyu ndugu yetu, lakini yeye kaandikiwa wasia wa kitu hiki. Wakisema sisi bwana hatujaridhia, ule wasia unakuwa haupo tena, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema la wasiyata liwarithin. Kwa hiyo kisa cha Nabii Zakariya hakiwezi kuwa hadithi za watu wa kale, itakuwa bado kinaishi mpaka kiyama. Lakini pia kaomba mtoto mwema, bado hicho kinaishi kwetu sisi. Sisi tunawaombea watoto wetu, kwa wale wenye watoto wawe wema, kwa sababu dua ya mzazi inakubaliwa. Badilisha zile hasira zako na maudhi yako uliofanyiwa, geuza, muombee Mungu, kwa Mwenyezi Mungu amuongoze huyu. Na wewe mtoto vile vile utekeleze wajibu wako kwa mzazi wako kwa kuwa mtoto mwema, kwa sababu tunaona kwa Nabii Yahya Mwenyezi Mungu anaeleza moja ya sifa zake, wa barran biwalidaihi, alikuwa mwema kwa wazazi wake. Wewe ukijikagua leo, pengine wazazi wameshaondoka, unadhani ulikuwa mwema kwa wazazi wako? Wewe ambaye bado wazazi wapo, unadhani wewe ni mwema kwa wazazi wako? Tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile dua iliyokuwa inaombwa na malaika Jibrili, yeye anaitikia amin. Malaika Jibrili alimwambia khaba wa khasira, amepata hasara na amepoteza mtu ambaye kawakuta wazazi wake wawili wako hai, halafu kashindwa kuwatumia wazazi wale yeye kuingia peponi. Mahusiano yako yakoje? Huku mtoto huyu wa barran biwalidaihi alikuwa mwema kwa wazazi wake wawili. Kwa hiyo haya yote tunapoyasoma tuyasome kwa kuyaishi, kuyaingiza kwenye maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuishie hapa na tutoe nafasi ya maswali pale ambapo hapakueleweka inshallah.
Sheikh Isa, salamu alaikum.
Naam. Alaikum salam.
Sema Qurani iliteremshwa ipate sisi, iliteremshwa Mwenyezi Mungu. Hii Taurati na Injili iliteremshwa
Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anaeleza hivyo kwamba ameteremsha pia Taurati, ameteremsha hiyo Injili kwa utaratibu ule alioueleza yeye kwamba nayo iliteremshwa. Nafikiri unauliza. Wa alaikum salam.
Ustadhi, aya ya kwanza umesema ni tanbihi, kafa ya ni tanbihi ya.
Uzinduzi, yani Mwenyezi Mungu ameweka zile herufi kwamba zikitamkwa vile mtu aliyokuwa mbali, na baadhi ya wanazuoni wanasema Makuraishi pale walikuwa wakijifaharisha kwa ufasaha wa lugha yao. Sasa hakujawahi kutokea mazungumzo kwenye lugha ya Kiarabu yanaanza kwa mtindo huo. Kwa hiyo inamvutia mtu kutaka kusikiliza hii tena nini, anasogea. Kwa hiyo uzinduzi maana yake ni hiyo, kwamba akisikia kaf ha ya ain sad anataka kusogea kujua kuna nini. Akisogea anakuwa kapatikana, anasikia dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria na mengine yanaendelea. Naam.
Kuhusu kuwaombea watoto wetu dua, kama sikusahau, Sheikh, unatuambia kwamba dua pia kuna masharti ya dua kukubalika, watoto wenye barakallahu. Sasa wazazi wenyewe ndio sisi tuna makosa makosa, madhambi madhambi, na kuwaombea watoto wetu hizo dua zinakubalika kweli?
Wajibu wa mzazi kumwombea dua mtoto wake kama ilivyo wajibu wa mtoto pia kumwombea dua mzazi wake. Sawa. Sasa yale mapungufu tunayokuwa nayo sio sababu ya kuacha kuomba dua, kwa sababu si tuko msikitini pamoja na mapungufu pia. Unakuja msikitini, mapungufu unayo, unamuomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe uweze kuepukana na yale mapungufu, na huku unaendelea. Kwa hiyo dua ya mzazi ni muhimu. Sawa. Kama ambavyo wajibu mwingine wa mzazi tutakuja kukutana nao ni mzazi kutoacha kila akipata fursa ya kumpa nasaha mtoto wake. Yaani siku hizi kuna neno nasema haijalishi kama mkubwa kiasi gani, lakini wajibu uko pale pale. Ukipata nafasi zungumza naye. Tuzungumze na watoto wetu. Umeona Qur'ani inaelezea Nabii Yaqub anaendelea kuzungumza na wanawe mpaka kwenye firashul maut, kwenye godoro lake la kifo pale, yuko kwenye hatua za mwisho kabisa, bado anazungumza nao, anataka kujiridhisha kwamba yeye anakufa. Vipi watabaki kwenye mstari wa kumjua Mungu na kufanya anayoyataka au la? Kwa hiyo ile inatufundisha hakuna muda kwa bwana sasa hivi tena mimi sina jukumu, hapana. Na ndio hivyo hivyo kumuombea dua. Wewe usiangalie yale mapungufu yako, pambana nayo, lakini huku unamuombea dua mtoto wako. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.